Walikuwa ni watoto.
Na mtazamaji, takwimu zinaonyesha kwamba watoto milioni 138 duniani,
Mm.
milioni 138 duniani, watoto wadogo wanafanya kazi. Sasa serikali nyingi tu duniani wakati zikipiga vita, kwa sababu kuna watoto wameajiriwa kwenye majeshi, kuna watoto wapo migodini, kuna watoto wapo kwenye uvuvi, kuna watoto wapo katika ajira ambazo kiukweli hairuhusiwi. Na ukiangalia hivyo kwamba watoto zaidi ya milioni 54 wanafanya kazi hatarishi. Sasa kimsingi tupo hapa katika kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu ambayo ni sahihi. Watoto wanafanya kazi ambazo ni decent work. Lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa vizuri, sheria zinafanya kazi yake kuhakikisha kwamba basi watoto wanakuwa vizuri zaidi, lakini pia upatikanaji wa takwimu sahihi na utafiti wa kina kuhusiana na tatizo la watoto wanaofanya kazi katika maeneo ambayo ni mabaya, lakini pia wanatumikishwa katika mazingira ambayo ni mabaya kabisa, yanasababisha vifo na maradhi, pia wanakuwa katika mazingira ambayo sio mazuri zaidi. Na leo sasa, ujumbe wa siku ya leo ni kwamba wanatuambia red card to child labor, fair play for children, decent work for adults. Karibuni sana kwenye kipindi. Sasa mimi sio mzuri katika maeneo hayo, pia watatuambia sheria inasemaje, lakini pia watatuambia wenyewe wanafanya nini ili kuhakikisha kwamba hili tatizo linapungua ama linaondoka kabisa katika jamii. Nipo na kina nani? Nimefanikiwa kuwa na Jacqueline Ngalo, ni mwanasheria kutoka shirika la Wote Sawa. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Nipo pia na Renada Mambo ambaye ni afisa ustawi kutoka Wote Sawa. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Sawa. Tunapoongelea tatizo ama utumikishaji wa watoto, ajira za watoto, tafsiri ni ipi ya maneno haya? Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana. Ya, tunapozungumzia utumikishwaji wa watoto tunaenda moja kwa moja kwenye ni kitu gani sheria inasema kuhusiana na swala la utumikishaji wa watoto, na tukirejea kwenye sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini, lakini pia pamoja na sheria ya mtoto ile ya mwaka 2009, zote zimezungumzia kuhusiana na swala la umri wa chini wa watoto kuajiriwa, na hizi sheria zote mbili zinasema kwamba hairuhusiwi mtu yeyote kuajiri mtoto mwenye umri chini ya miaka 14.
Ndio.
Lakini wakati huo huo tunaweza tukaona kwamba au tukajiuliza sasa, kwa nini imeruhusu miaka 15 labda 16, 17 kuajiriwa? Kwa sababu wote tunajua mtoto ni mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18.
Na unajua discussion ipo hapo, mjadala mkubwa huwa upo hapo kwamba kama tunaruhusu sasa, sisi tunaambiwa kwamba chini ya miaka 18 serikali haiwezi kaajiri mtu ambaye yupo chini ya umri, si ndio?
Yeah. Ni sahihi.
Lakini sasa huku inaruhusiwa.
Sasa inaruhusiwa lakini sio moja kwa moja. Sheria imeweka condition za mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 aweze kuajiriwa, ambapo inasema kwamba anapaswa aajiriwe kwenye kufanya kazi nyepesi, kazi ambayo haitaathiri makuzi, haitaathiri maendeleo yake, haitamzuia kusoma na haitamzuia kupata haki zake zote za msingi yeye kama mtoto.
Ndio.
Sasa 14 mpaka 17.
Kuanzia 14 kwenda juu hapo. Ndio.
Sasa changamoto inakuja ni kwenye jamii, kwenye kutekeleza na kusema kwamba mtoto kweli anafanya kazi nyepesi, kwa sababu sheria imesema specifically kabisa, mfano mtoto haruhusiwi kufanya kazi migodini, haruhusiwi kufanya kazi za uvuvi, haruhusiwi kufanya kazi maeneo ambayo labda kuna kemikali zinazalishwa.
Lakini tunakuta watoto wako kwenye mabaa.
Tunawakuta wapo ya
Ingawa kule wanaogopa sana kwa sababu si watu wanakwenda pale, unaweza hujui nani na nani anakuja pale.
watu wanakwenda. Ni sahihi. Na pia imesema specifically hawaruhusiwi kufanya kazi usiku, kwa maana ya saa 12 jioni mpaka asubuhi pakikucha, mtoto haruhusiwi kufanya kazi.
Lakini kwenye Lakini ukienda kule migodini unakuta watoto wanaleta sufuria labda za miogo, sijui mahindi, sijui ndizi, pita kwenye mabaa mpaka saa 4 usiku, saa 5.
Lakini ya wanauza miogo, mahindi na kadhalika. Ni sahihi kabisa. Kwa hiyo sasa kwenye kuruhusu afanye kazi nyepesi bado imekuwa ni changamoto. Kwa sababu kazi nyepesi ni nini? Kwa mfano kama sisi tunahusika pia na kupambana na kuhamasisha kazi za staha kwa wafanyakazi wa nyumbani.
Ndio.
Lakini kwenye kazi za nyumbani tunaona kuna watoto wengi sana ambao tunawapokea wako hapo kwenye 14 mpaka 17 na wengine chini ya 14.
Na ambapo ni ngumu sana kwenye kazi za nyumbani kumpangia majukumu kwamba afanye labda masaa 6 kwa siku kama sheria inavyosema, apumzike kila baada ya masaa 3, kama ana umri wa shule aendelee kwenda shule, labda kama ana fursa ya kwenda kwenye ufundi stadi aende kwenye ufundi stadi. Kwa bado imekuwa ni changamoto, lakini kimsingi kazi nyingi ambazo watoto wanazifanya bado ni utumikishwaji, kwa sababu hazijakaa kwenye vile vigezo vya kazi nyepesi kama ambavyo sheria imesema kazi nyepesi isiwe kwenye mazingira haya, isiwe ya usiku kama ambavyo nimetoka pia kusema hapa sasa hivi. Kwa bado ni changamoto, watoto wengi bado wako kwenye utumikishwaji. Kwa mfano kama sisi nadhani kwa mwaka jana tu watoto zaidi ya 50 tumewarudisha kuunganisha shuleni.
Mwaka jana watoto zaidi ya 50 wote sawa pale.
Januari to December wote sawa, zaidi ya 50 tumewachukua kwenye ajira, wamesaidiwa kurudi kuingia shuleni kusoma.
I see. I see.
Sasa hawa ni wachache ambao sisi tumekutana nao, lakini wapo wengi. Tukipita kwenye mataa tunakuta watoto pale.
Ndio, ndio.
Obviously kile anachokifanya ni cha kuongeza kipato, na mara nyingi sasa inatokana na familia zenyewe. Kwa mfano tukienda kwenye kazi za nyumbani, wengi wanatoka vijijini kwa sababu ya hali ya maisha. Anakuja mjini ili sasa aweze kusupport familia yake. Wakati mwingine ni mzazi mwenyewe amemtuma mtoto wake ili aje kuona namna gani anasaidia kuendesha maisha ya familia, akatafuta chochote kitu.
Katafute chochote kitu huko uweze kunisaidia, mimi nimezeeka, mimi naumwa.
Ehe, na tukienda, kwa sababu tunafanya kazi sisi mpaka maeneo ya vijijini, utakuta kweli notion iliyopo kule ni kwamba ukizaa zaidi ndio utapata watoto wengi zaidi wa kukusaidia. Lakini sasa unajikuta kwa namna ambavyo zama zinabadilika, lakini pia tunakuta kule familia nyingi sasa hivi zinalelewa na wamama peke yao, mama ndo anakuwa anapambana watoto wale waende. Kwa hiyo inabidi sasa labda mtoto mkubwa atoke akafanye kazi ili aje amsaidie mama yake. Tunakutana na watoto hata hapa mjini, yuko anaomba au anauza miogo, lakini anakwambia nimetoka shule inabidi niuze miogo nipate hela kununua kiatu cha shule au daftari.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Bado tuko kwenye changamoto ya kwamba kazi nyepesi ni kazi ipi. Tanzania tumeridhia mikataba miwili ya kimataifa.
Ndio, ndio.
Tumeridhia mkataba namba 132 ambao unaongelea umri wa chini wa mtoto kuajiriwa, lakini tumeridhia mkataba namba 182.
Ndio.
Kuna 138 ya utumikishaji na 182 ambao ndio unaongelea ajira mbaya zaidi kwa watoto.
Ndio.
Hizi zote ni juhudi tu za serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna miongozo ya kisheria inayotusaidia kumlinda mtoto, lakini sasa bado tatizo liko kwenye jamii.
Ndio.
Tunafikaje kwenye jamii kuhakikisha kwamba jamii inaelewa na inachukua hatua? Hapo ndio bado tuko wadau na serikali tunaendelea kupambana.
Sawa, umeongea vizuri sana Jacqueline. Renada, tunasema mtoto walau kuanzia miaka 14 kwenda 17 hapa, yaani kama anafanya kazi anafanya chini ya utaratibu tuseme mzuri, basi tuseme mzuri. Lakini sasa tafsiri ya utamaduni utaratibu mzuri ni ngumu sana kutafsiri. Kwa mfano katika jamii huku unakuta mtu ameajiri mtoto miaka 14, nyingine chini hapo. Sasa huu utaratibu mzuri au mazingira mazuri kwa kweli sio rahisi, na ndio maana nyie mpo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya mambo yanaondoka katika jamii. Shida iko wapi zaidi hapa?
Asante. Ninachoweza kusema ni kwamba bado jamii haijapata uelewa wa kutosha, kwa sababu hususan maeneo ya vijijini ambapo ndo watoto wengi wanatoka kuja mjini kutumikishwa.
Ndio. Ndio.
Wazazi wengi bado wamekuwa hawaoni umuhimu, especially wale wa kijijini hawaoni umuhimu wa kupeleka watoto shule, hasa watoto wa kike, kwa sababu tukiangalia kundi kubwa la hawa watoto ambao wanatumikishwa wengi ni watoto wa kike. Wengi ni kutokana tu na kwamba mzazi anakuwa hana muda hasa wa malezi kwenye familia. Kwa hiyo mtoto anaamua atoke aende akajitafutie riziki popote pale. Na pia kuna kitu kingine ambacho nimekiona katika utendaji kazi wetu, unakuta mzazi anatumia mtoto kama kitega uchumi, ambapo mzazi anadiriki kutoa mtoto wake ambaye yuko hata chini ya umri wa miaka 14, anamtuma nenda kafanye kazi za ndani, au nenda mtaani kaombe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Mwisho wa siku kile anachokipata kinarudi kwenye familia.
Tena tunaona tu, yani vitu havihitaji, yani vinaonekana hata mtaani huko.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo moja kwa moja ile tunaona ni mzazi kumtumia mtoto kama kitega uchumi, kwa sababu mtoto anatakiwa alelewe ndani ya familia, mtoto anatakiwa apate malezi bora ndani ya familia, lakini badala yake anaenda kutumikishwa kwenye kazi mbalimbali ikiwemo kuomba, ambapo anakosa pia fursa yake ya kuendelea na elimu.
Ndio.
Na tunatambua kabisa chini ya miaka 14 kwa mujibu wa sheria mtoto anatakiwa awepo shuleni.
Ndio.
Sasa unakuta mtoto anafanya tu kazi zile ambazo Ambazo anaona kwamba ni bora aende akafanye kazi ambazo zitamuingizia kipato.
Mm.
Lakini ukiangalia sheria imeweka katazo.
Ndio.
Na ndio maana hata sasa hivi tunavyozungumza, hususan ndani ya jiji letu la Mwanza, pamekuwepo pia na utumikishwaji mkubwa sana wa watoto.
Mm. Ndio.
Na pia wale watoto ambao wanaombaomba mtaani.
Mm.
Unaweza ukajikuta huko ndani ya gari mtoto anakuja na kugongea.
Wengi sana hapo, kuna kwenye taa zile za mjini pale.
Sijala naomba hela. Au wengine wanachukua wale watoto, yes,
Mera pale.
Mm.
wanachukua wale watoto vijana wadogo, wanaenda kuwatumikisha kwenye kazi za kuuza karanga, ndizi, mayai.
Mm. Geita kule common sana hivyo.
Achilia mbali Geita, ndugu mtangazaji, pamekuwepo pia na wimbi la watu ambao wanachukua watoto, wanadiriki hata kuchukua watoto nchi jirani, nchi jirani ya Burundi, watoto wadogo wanakuja kuwapa kazi ya kuuza mayai.
Mm. I see.
Tunakutana nao mtaani wengi tu wanauza mayai.
Mm, mm.
Mwisho wa siku mtoto akiuza mayai akipata hasara, akirudi kwa mwajiri anaambulia vipigo, hapewi chakula.
Ndio. Mm, mm, mm. Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja tunaona hii ni utumikishaji wa watoto.
Sawa.
Ndio.
Mtazamaji, tatizo ni kubwa na ndio maana tupo hapa kuweza kuliongelea kwa kina, lakini tunachotaka hapa ni elimu ifike kwa wingi na vile vile pia kama kuna maboresho yanaweza yakafanyika katika baadhi ya sheria basi, na kuhakikisha kwamba jamii inafahamu sana kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili leo. Sasa wakati tukisema kwamba kuna, naona kama kuna mwanya sehemu fulani hivi ambao nyewe mmekuja sasa, hawa watoto kwa mfano 50 ambao nyewe mmewarejesha shuleni, sio wachache.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm.
Na yawezekana labda ni eneo, yawezekana likawa pia ni eneo dogo, yani kuna eneo kubwa sana ambalo bado hawajarudishwa shuleni, wanataabika.
Mm. Ni sahihi kabisa. Mhm.
Na hebu tuangalie pia mazingira ya nyumbani, kwa sababu nyumbani pia ndo kuna tatizo kubwa zaidi.
Mm.
Mtu anamuita mtoto anasema atakuja kukusaidia kulea mwanangu, nimepata mtoto anamwangalia, lakini kuna kazi nyingine za ziada ambazo yule mtoto anakuwa anapewa ambazo haziendani na umri wake.
Mm. Kweli.
Sasa shida ni, sasa nataka nijue hapa shida ni wazazi, ni walezi, ni hali ya uchumi ilivyo au ni nini hasa?
Nadhani mimi naweza nikasema hili swala ni mtambuka.
Mm.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinachangia.
Ndio.
Tukiangalia kwa wazazi, tutaongelea swala la kiuchumi kama ambavyo nimetoka kusema awali. Familia nyingi zinaishi kwenye hali ngumu sana ya kiuchumi, especially maeneo ya vijijini.
Mm.
Kwa hiyo inawalazimu kuhakikisha kwamba kila mtu alete chochote.
Ndio.
Na ndio maana utakuwa unatafuta mdada wa kazi, utaambiwa na mtoto wangu hapa labda huku Kibondo ana miaka 12, utamlipa 50,000, lakini hiyo hela kila mwezi unitumie mimi.
Mm.
Mzazi anataka mtoto afanye kazi, mshahara uende.
Shida nyingine hiyo, shida nyingine hiyo. Mm.
Ehe, lakini kwa sisi wa mjini pia tunapenda kupata cheap labor.
Mm.
Mimi leo nikitaka nimchukue Renada nifanyie kazi nyumbani kwangu, nitakachomlipa sio sana nitakachomlipa mtoto wa miaka 14.
Of course. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ile desire ya kupata mtu ambaye nitamcontrol, kwamba wanaona sasa mtoto ni mtu ambaye hana usemi, hawezi kujitetea, hawezi kujisimamia, na ambaye zaidi labda ametoka mazingira ya kijijini amekuja mjini ambako sio mwenyeji, hajui mazingira.
Mm. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo ni ile kwamba nitamlipa ninachotaka, kwa yani mwajiri ndo anakuwa na detect nitakulipa kiasi kadhaa, lakini at the same time nina uwezo wa kumuendesha namna ambavyo mimi ninataka. Lakini kikubwa ni ile tu kutaka tupate watu wa kutusaidia, lakini tukiwa tunawalipa fedha kidogo.
Fedha kidogo. Mm.
Tukiangalia hata kama ambavyo amesema Renada kwenye swala la sisi tunafanya kazi pia Kibondo, tunafanya kazi pia Kigoma, tunafanya kazi pia Kagera.
Mm, mm.
Kule Kigoma kuna watoto wengi sana wa Burundi wanachukuliwa kupelekwa kwenye mashamba.
Na umepataja Kibondo kwa sababu kuna nilikwenda kule wakati fulani hivi nikaona kumbe kuna wafanyakazi wengi ambao wanatoka kule pia wanakwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi kama ilivyo pia nafikiri Iringa kule.
Ndio. Ni sahihi kabisa. Yes.
Tuendelee.
Kwa hiyo kwa mfano kwa eneo hilo la Kigoma labda na Kagera, watoto wengi wa Burundi wanachukuliwa kuleta Tanzania, wanafanyishwa kazi mashambani.
Mm. Ndio.
Wanapofanya nature yao waga wanaingia nao mkataba kwamba tutafanya labda utanifanyia kipindi chote cha msimu wa kilimo kuanzia kuandaa shamba mpaka nini nitakulipa 200,000 let's say kwa mwaka.
Mm, mm.
Lakini wanachokifanya ni kwamba muda ukikaribia karibia, anaona mambo yake ameshaenda, yule mwajiri anachokifanya anamripoti mtoto uhamiaji.
Ah.
Kwa maana yake yule mtoto kafanya kazi kwanza ni hatarishi, hakupaswa kuwa pale, alipaswa awe shule, lakini pia hata malipo yake hayapati.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo unakuta kuna mazingira kama hayo ya kutaka cheap labor. Wengine kweli wanajitahidi wanawalipa, lakini bado unakuta mazingira sio rafiki, atalala hapo shambani, nyumba hata haieleweki.
Mm.
Ndio hivyo hivyo pia tukija kwenye maeneo ya mjini kama ambavyo tumesema, watoto wanaouzauza vitu kwenye mataa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunakuwa kuna hiyo kasumba ya kutafuta cheap labor, lakini kule mzazi na yeye anakuwa na expectation kwamba huyu mtoto ataniingizia chochote, atanisaidia. Kwa hiyo ukiweka hivi vitu viwili kwa pamoja, tunajikuta sasa anayeathirika ni mtoto. Ndio inabidi aingilie kati ili kuhakikisha kwamba Like anakuja kuwa mtukati hapa, anawekwa mtukati, mimi mwajiri nipate mtu ambaye nitamlipa ninavyotaka na kumuendesha, lakini mzazi wake pia apate chochote kitu cha kuendesha familia. Na unakuta kwenye hizi familia muda mwingine, kwa mfano kama kwenye hawa kazi za nyumbani, mzazi akiona kwamba mwajiri hataki kutupa mshahara, yuko tayari mtoto wake arudi nyumbani, amtafutie kazi pengine.
Okay.
Kwa hiyo ni masuala ya kiuchumi, lakini kuna swala kubwa la uelewa ambalo ninadhani tunahitaji kufanya investment kubwa sana kwenye maeneo ya vijijini. Nadhani wakipata elimu kule ambao ndo watoto wengi wanakotoka itakuwa ni rahisi. Na sisi tumekuwa tunafanya hivyo. Tunaenda tunatoa elimu kwamba angalau basi hata kama mtu hatuzuii msichana kuja kufanya kazi ya nyumbani mfano, aje anajua anachokuja kukifanya, I expect kwamba sheria inasema nini, mimi nikifika mjini nilipo kiasi gani, mazingira yangu ya kazi yanatakiwa yaweje. At least imsaidie mzazi ajue riski ya kumtoa mtoto wake kumleta hapa. Ukiachana tu na masuala ya zile kazi za pale kwenye ajira, anakutana na mazingira ambayo hakuambiwa. Wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala.
Yeah.
Mtoto analea mtoto. Yaani mimi labda nina mtoto wa miaka 8 analelewa na mtoto wa miaka 14.
Na hiyo ndo shida pia.
Alafu mimi niko very busy, yani I'm not at home.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unakuta ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo yule mtoto yuko kwenye mazingira atashida, lakini hata wale watoto kwenye ile familia pia, kwa sababu na wenyewe wanahitaji mtu mzima ambaye atawaongoza, atawasaidia, atafanya kitu chochote. Kwa hiyo sasa mtoto ndo amekuwa sasa mtu wakati hapa ambaye anakuja kujibu. Bado hajakutana na ukatili kutoka kwenye familia. Ni binti pale kwenye nyumba kuna kijana anajaribu labda kufanya sexual harassment.
Yeah, ndio.
Bado hajapigwa. Tulishapata kesi sisi, mtoto wa miaka nadhani alikuwa miaka 6, Esther.
8.
Amevunjwa mkono na mwajiri wake kwa sababu tu alishikia nguo yake sufuria kuipua jikoni ikaungua.
Yeah.
Sasa una imagine yule mtoto ametolewa Kenya, ameletwa Tanzania, yuko Mwanza anafanya kazi ya nyumbani, ambaye alitakiwa awe darasa la pili shuleni. Kwa hiyo nadhani ni shida kubwa ya uelewa, lakini ni kikubwa tunataka cheap labor.
Okay.
Ehe.
Kikubwa tunataka cheap labor, na inasikitisha sana mtazamaji, kuna vitu vingi sana ambavyo watoto hawa wanakumbana navyo. Natamani nisikie kutoka kwa Renada kuhusiana, inawezekana mzazi au mtazamaji au mlezi. Unajua si vibaya, kwa sababu kuna sehemu nyingine ni kweli unashangaa watoto hawa ndo wanasaidia familia zao, kwa sababu unakuta maisha ya familia yako chini sana, wanaishi maisha magumu sana. Kwa hiyo inabidi msichana atoke aende akafanye kazi kama hizo aweze kusaidia chochote kitu. Lakini nataka niangalie madhara kwa ujumla ya ajira kwa watoto ambao tunaongelea hapa katika kipindi. Sasa tunaangalia kuna wengine ambao miaka 11, 12, miaka 8 kama ulivyosema, kuja mpaka 18, 14 hapa. Madhara ya kufanyishwa shughuli ama kutumikishwa katika umri mdogo ni yapi? Karibu.
Asante. Utumikishaji wa watoto una madhara. Na miongoni mwa madhara haya, kwanza kabisa mtoto anakosa haki ya elimu.
Ndio. Maana anatakiwa kuwa shuleni.
Anatakiwa awe shuleni, lakini unakuta anatumikishwa kwenye kazi za nyumbani.
Anafanya kazi.
Pili, mtoto anakosa fursa ya kucheza kama tunavyofahamu.
Na jana ilikuwa siku ya kimataifa ya kucheza jana, ndio.
Mtoto anatakiwa apate nafasi. Yes.
Jana ilikuwa siku ya kimataifa ya kucheza watoto, na watoto wamegusiwa pia kwamba inawasaidia sana sehemu kubwa. Ndio.
Sasa badala ya mtoto kupata fursa ya kucheza, muda mwingi anakuwa anatumikishwa kwenye kufanya zile kazi za nyumbani.
Ndio.
Na cha tatu, mtoto anadumaa.
Ndio.
Yaani kwa sababu zile kazi ambazo mtoto anapewa haziendani na umri wake.
Ndio.
Unakuta mtoto ana miaka 11 anatwisha ndoo ya maji ya lita 20. Obviously huyo mtoto atadumaa. Na ndio maana unakuta watoto wengi wanapata pia nini? Udumavu. Katika watoto wanaotumikishwa katika umri mdogo, wapo pia ambao wanapata changamoto ya udumavu. Na hata tukiangalia pia ustawi wa mtoto unakuwa hauendi sawa. Yaani ule ustawi wa mtoto unaharibika kupitia hii utumikishaji ambayo anafanyiwa.
Ndio.
Na cha tatu unakuta, cha nne, mtoto pia anaharibika kisaikolojia.
Ndio.
Kwa sababu unakuta mtoto anaona wenzie umri wake wanaenda shule. Let's say ni kwenye familia.
Yes, na hilo nilitaka kuliuliza hapa, nilitaka pia uliongelee hilo. Sasa naona wenzake wanaenda shuleni wanapewa treatment za utoto utoto, lakini yeye yaani ameshakuzwa sasa hata kuwazidi mara 5 au 6 wale watoto wenzake.
Yeah. Unakuta mtoto ana miaka 11, 12.
Ndio.
Anaowalea ni umri wake miaka hiyo 11, 12. Yeye anabaki nyumbani. Mbaya zaidi, yeye ndo anawaandaa wale waende shule. Yeye anabaki nyumbani. Kwa hiyo kisaikolojia anakuwa hayupo sawa.
Nitaenda kutoa tu mfano mmoja.
Karibu.
Niliwahi kupata mtoto mmoja ambaye alikuwa anatumikishwa kwenye kazi za nyumbani. Anaamka saa 11, anaandaa wenzao wanaenda shule.
Ndio.
Mwisho wa siku nikawa nimepokea taarifa, nikafanya ufuatiliaji. Pindi nafanya mahojiano naye aliniambia, kikubwa kabisa afisa, kinachoniumiza ni ile hali ya mimi kuona wenzangu wanaenda shule, mimi niko hapa natumikishwa. Pamoja na kwamba natumikishwa, lakini bado hata ule ujira wangu sipewi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinampa tocha mtoto.
Ndio.
Yaani anakuwa kwamba kwa nini mimi? Sasa mwisho wa siku mtoto anaanza kulaumu wazazi. Labda laiti wazazi wangu wangekuwa na kipato na mimi ningekuwa naenda shule kama wenzangu.
Ndio, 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 ndio.
Kitu ambacho kinaumiza sana. Ndio.
Na hii picha niliona sehemu moja, yule mtoto wakati wenzake wanaambiwa nendeni mkacheza na wenzenu kule jioni wametoka shule, yule mtoto anaambiwa nenda kaanze kuandaa chakula cha jioni. Na ni katoto kadogo sana, unajua mimi mpaka yule. Alafu bahati mbaya ni kwamba unakuta wavunja sheria sasa ndo wadada wasomi wana kazi zao, na unakuta watoto wadogo, lakini labda nyie mnanizidi idadi, mimi ni peke yangu, lakini wakati mwingine pia labda nyie mnakuwa mnatuogopa sana sisi waume zenu. Mnaleta watoto wadogo mkiwa mnajua huyu Bernard aweza akananii bwana.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikileta mkubwa mwenzangu hapa inawezekana nikapigwa
Kabisa.
Nadhani
Ngoja nilete katoto kadogo. Huyu Bernard akijihusisha tu na kwanza atafungwa huyu. Lakini ngoja nilete mkubwa mwenzangu, unashangaa mume anakuja. Hawezi kuuliza kwamba kwa nini umeleta wewe unauliza kwa nini? Wewe unataka upikiwe, unataka unyoshee nguo, unataka kufanya nini? Kwa nini unauliza hivi? Ndio maana mnaleta watoto wadogo pengine.
ni kweli.
Licha ya hivyo
Of course.
Nilikuta sehemu moja hii. Kidogo akawa kwamba bwana, yani wake zetu bwana analeta vitu vidogo vidogo hivi, yani nataka walete yani watu wazima yani, lakini hivyo karibu. Natajia kidogo lakini.
mbali nayo kaka Bernard, pamekuwepo pia na sisi waajiri ambao ni kundi kubwa ni wanawake.
Yeah. Okay. Yeah, ndio.
Tunahofia ile kwamba nikimleta binti mkubwa hakai, ile kwamba anakuja leo
Okay.
Mm.
anarubunika na dereva bodaboda, vijana mtaani.
Au akishapendeza kidogo tu nduki.
Kwa hiyo sasa ni bora nichukue kaka kadogo kwa sababu nina uwezo wa kukamudu.
Ndio. Yeah, okay. Yeah, ndio.
Nitakuwa nako aka katanisaidia mambo yangu mengi, na hata nikimpeleka ninavyotaka hajapata ule ujanja wa kwenda kujitetea sehemu yoyote ile.
Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo imekuwa ikifanyika hiyo, ambapo pia ni makosa makubwa tunafanya.
Okay. Okay, ndio.
Ndio.
Yeah, nitaka urespond ili walau kuna sehemu nyingine ambapo kuna misinterpretation kama hizo kwamba labda mtu akileta labda mtoto mdogo labda ndo kidogo kazi naenda, lakini kuna sehemu nyingine pia hata ukileta mtu wa umri mkubwa pia kuna matokeo mengine.
Mhm.
Sasa nyie wote sawa kimsingi. Okay, mwaka jana mmesema watu 50, watoto 50 lakini mnafanya juhudi gani katika kuendelea katika kupambana na hali hii tuweze kukaa katika kipindi ambacho unaweza kusema sasa watoto hawatumikishwi, watoto wanafanya kazi katika hata miaka 14 mpaka 17 wanafanya kazi katika mazingira mazuri, utaratibu mzuri, na tuweze kuipata Tanzania nzuri zaidi.
Mm. Mhm. Mm.
Mnafanya nini? Wote sawa, karibuni.
Mhm. Asante. Naweza nikasema kwanza nilipoona hii kauli mbiu ya mwaka huu kidogo nilifurahi.
Ndio, tunaiangalia decent.
Nilifurahi kwa sababu niliona kama kazi kubwa ambayo Wote Sawa tunaifanya kuna namna moja au nyingine inaendana na hii kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inatuambia
Red card to child labor, fair play for children, decent work for adults.
fair play na decent work for adults, ambacho nadhani ni kitu ambacho naweza nikaa niseme tumekifanya kwa muda mrefu.
Kwenye imepiga red card kwa kazi utumikishaji wa watoto.
Tumekuwa tukipiga red card
Kwa kweli kwenye hilo
Kadi nyekundu.
kwenye
tumepambana.
Jana kwenye kombe la dunia zimetoka 3.
utumikishwaji. Sasa tunafanya nini?
Okay.
Kimsingi tumekuwa tuna shughuli mbalimbali, na kama nilivyosema tunafanya maeneo ya vijijini, lakini pia tunafanya maeneo ya mijini.
Ndio.
Kwa maeneo ya vijijini tunafanya prevention, kwamba tuzuie watoto wasiingie kwenye ajira wakiwa bado umri haujaruhusu.
Ndio. Okay.
Na shughuli tunazozifanya kule mara nyingi ni kwanza kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo tunakuwa tuna engagement ambazo tunaenda kwenye jamii moja kwa moja kuzungumza na wananchi, lakini pia tumekuwa tukifanya engagement mashuleni kwa kuanzisha school club ambazo zinakuwa zina milengo miwili, kuzuia hii utumikishwaji, lakini pia usafirishaji haramu, kwa sababu ni vitu ambavyo viko yani vinaingiliana.
Sawa sawa. Ndio. Okay. Okay.
Ni rahisi sana mtoto akiwa kwenye utumikishwaji kujikuta amekuwa mwanga wa usafirishaji haramu.
Yeah, viko karibu sana. Ndio, ndio.
Kwa kupitia zile klabu tunataka watoto wenyewe wawe mabalozi.
Ndio.
Kwamba hata akiona, maana kuna masuala ya drop out, kuna masuala hivyo ya utoro mashuleni. Kwa hiyo akishaona mwenzie tu ameanza utoro, yeye ndo atakuwa balozi wa kwanza kwenda kwa mwalimu, atakuwa balozi wa kwanza kwenda kwa mzazi na kwa mtoto mwenyewe na kutoa taarifa, ili angalau kabla hata hajaingia kwenye madhara aweze kupata msaada mapema. Lakini pamoja na hilo, tumekuwa pia tunafanya huduma ya nyumba salama.
Ndio.
Hii tunaifanya kote vijijini, lakini pia tunaifanya Mwanza mjini. Na nyumba salama kwa maana ya kwamba ni sehemu ambayo hawa watoto ambao wako kwenye mazingira hatarishi, ambao wameshaathirika labda na utumikishwaji au ambao bado hawajaingia kwa maeneo ya vijijini, wanapokuwa wameokolewa kwenye mazingira hatarishi wanapata sehemu ya kupata hifadhi ya muda.
Nyumba salama ni nini? Okay. Ndio.
Ni kama ambavyo tunaona tuna vituo vya watoto yatima, lakini pale inakuwa ni hifadhi ya muda, kipindi ambacho shauri lake linashughulikiwa na mamlaka na kipindi ambacho sisi tunaangalia sasa alikuwa nini, alitoka nyumbani, labda mazingira yakoje, ili tumwandalie mazingira ya kumrudisha. Na ndio maana hata kama wale 50 niliowasema walikaa kwenye nyumba salama kwanza, wakapata huduma zote, yani the basic services, baadaye ndo wakarejeshwa.
Okay.
Lakini kwa nini nimesema kauli mbiu inaendana na tunachokifanya? Kwa hiyo ukiona tunajaribu kuzuia, lakini at the same time kwa mjini pia tunafanya awareness, jamii ijue anayeajiri mtoto aache.
Ndio. Okay.
Lakini tumekuwa tuna respond pia, tunafanya kazi na polisi, ustawi na idara mbalimbali za serikali, ambao wenyewe tu akiona mtoto ametumikishwa watakuja wote sawa, jamani kuna mtoto huku.
Okay.
Kwa hiyo tuna respond inapotokea tayari ameshaingia kwenye hizo kazi, kwa kumuokoa na kumwekea mazingira salama na kuhakikisha amerudi shuleni. Lakini kwa wakati huo huo sasa, hii kauli mbiu ya mwaka huu inatuambia kwamba pia kuona tuna namna gani tuna promote decent work kwa watu wazima, kwa maana ya kwamba basi kwenye familia waweze kuwa na vyanzo vya mapato ambavyo vitaendesha familia ili isipelekee mtoto aingie kwenye ajira.
Yeah, ndio, ndio.
Na ni kitu ambacho hata sisi tumekuwa tunakifanya na tumekifanya kwa kiasi kikubwa sana kwenye maeneo ya vijijini ambako tumekuwa tunakaa na wazazi na familia, tunawajengea uwezo wa kiuchumi, tunawasaidia kupata mitaji ya kuendesha maisha yao ili aweze kununua daftari mtoto abaki shule.
Ndio.
Au kama mimi nimemwokoa mtoto mjini nikimrudisha kijijini, mzazi aweze kuendelea kumhudumia mtoto akae shule. Ndo, na kwa mantikio maana yake ni kwamba mzazi aweze kujitegemea, lakini pia aweze kujua namna gani yaani aweze kufanya vizuri kwenye eneo la kufanya malezi bora, kwamba aweze kushiriki vyema kwa 100% kwenye malezi ya mtoto wake na kuhakikisha yeye mwenye mzazi atake responsibility kuhakikisha mtoto wake aingie kwenye ajira, hawi mwanga wa usafirishaji haramu wa binadamu, na badala yake anaenjoy haki yake ya elimu na ukuaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya hizo shughuli kama kwa pamoja, kila mmoja kwa wakati wake na kwa nyakati tofauti tofauti na kwa makundi tofauti, kuhakikisha kwamba tuna watoto wanakuwa salama.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna la kuongeza hapo?
Yeah, labda kwa kuongezea tu ni kwamba sisi shirika la Wote Sawa tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana na wadau kwa kiwango kikubwa, na mfano mzuri tu ni kampeni ambayo tuliiendesha ndani ya jiji letu la Mwanza, ambayo ni kampeni ambayo ilishirikisha mashirika matatu.
Okay. Okay. Kampeni gani hiyo?
Mwanza Salama, Mtoto Salama, ambayo iliendeshwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na mashirika Railway Children na SOS pamoja na Wote Sawa.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kupitia kampeni ile iliweza pia kuleta mabadiliko ndani ya jiji letu la Mwanza, kwa sababu tulikuwa kikubwa tulichokuwa tunakifanya ni kutoa elimu kwa jamii iweze kuelewa madhara ya utumikishaji wa watoto na kwamba utumikishaji kwa watoto ni kosa kisheria.
Okay. Ndio.
Ndio.
Sawa, tunahitimisha, tunaelekea mwishoni, walau nisome kama kuna ujumbe hapa. Naona watu wanipigia simu lakini basi nisome kwa ufupi kabisa. Anasema naitwa Lafit, natokea Kigoma, ni mwanga wa kazi hiyo. Kwa maoni yangu, naomba serikali ipige vikali ajira kwa watoto. Pole sana. Samuel Manitega, nipo Utengule Mbalizi, Mbeya. Kaka Ben, ni kweli kabisa kwamba asilimia kubwa ya familia ishio vijijini wana hali ngumu za maisha, inasababisha watoto wao kwenda mijini kufanya kazi za ndani wakiwa na umri mdogo, na manyanyaso ni mengi, pia mishahara ni midogo, hawalipwi kwa wakati, kipigo na vitu kama hivyo. Maoni yangu, elimu na vipeperushi vitolewe vijijini ili watu wabadilike. Habari za asubuhi. Ni kweli mnachokiongea hapo, Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Anaitwa Richard Stefano, nipo Bupandwa Buchosa. Wanachojadili wanaoajiri watoto wadogo wanakosea sana ise. Watoto wanatuhumiwa kuongoza kwenye harusi hadi usiku wa manane, hiyo imekaaje? Watoto wanapoongoza pale wamekaa mbele usiku wa manane. Habari za asubuhi hapo studio, naitwa Yusuf Elias, natokea Zanzibar. Kwa maoni yangu hawa wake zetu ndio chanzo cha haya yote. Wanaona akileta mtu mzima anaweza akawa mke mwenzie. Nilikuwa naisema hiyo. Baada hapo studio, mimi naona serikali haina meno, maana wangekuwa wako makini na jambo lao wangeanzia Balozi mwenyeji wa kuendelea juu, na walisema jeshi la polisi kwenye makambi yao pia wanaajiri vitoto vidogo. Sasa alichokiandika hapa mbele naomba nisikiseme. Haya. Naitwa Meshak Morogoro. Hao watu wakamatwe, haiwezekani waajiri watoto. Kwa nini wasiwakuze hao watoto wao ili waje wajue kumbe kuna shule na vitu vingine. Asante. Maoni ni mengi. Tuhitimishe sasa. Karibu tuweze kuhitimisha maongezi yetu haya, wito wenu kwa jamii kwa dakika moja, kwa dakika moja.
Okay. Okay, asante sana. Mimi nadhani wito wangu utaenda kwa wazazi, kwa waajiri na kwa jamii kwa ujumla, kuona kwamba kila mtu ana nafasi na kila mtu ana jukumu la kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama.
Okay.
Na kwa mantiki hiyo tuweke kipaumbele kwenye swala la elimu, kwa sababu sasa hivi elimu ni bure mpaka sekondari.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mtoto asiende shule? Na kwa wazazi, kama tunasikika mpaka maeneo ya vijijini, nadhani ni vizuri sana wakajaribu kuliangalia kwa mtazamo mwingine.
Of course, ndio. Okay.
Mtoto akisoma akawa na kazi nzuri kama kaka Bernard hapa, atamsaidia zaidi
Ndio. Au kama wewe hivyo.
kuliko akimlazimisha kuja kwenye kazi za nyumbani au kazi nyingine ambazo mara nyingi wanapitia tu manyanyaso.
Okay, yeah, ndio.
Yani matokeo yake kwa asilimia kubwa sio mazuri sana kama ambavyo expectation inakuwa. Kwa kila mmoja ajione ana nafasi na ana jukumu la kuhakikisha kwamba anatoa ile kadi nyekundu kwenye utumikishaji wa watoto.
Okay. Kadi nyekundu hiyo, eh? Renada?
Asante. Wito wangu mimi kwa serikali ni kwamba tunafahamu sheria zipo zinazoelekeza kabisa kwamba utumikishaji wa watoto ni kosa kisheria.
Ndio.
Ninachoweza kuomba tu ni kwamba sheria hiyo iendelee kutiliwa mkazo, kwa sababu sawa, pamoja na kwamba sheria ipo, lakini tunaona bado watu wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria na mwisho wa siku
Ndio. Okay. Mambo yanaendelea.
mambo hayaendelei. Kwa hiyo niombe tu tuendelee kutilia mkazo kwenye sheria iliyowekwa kwamba watoto wasiweze kutumikishwa kwenye nyanja zozote zile, waweze kupatiwa haki yao ya kupata elimu, kwa sababu tunapoenda kumtumikisha mtoto hatuwezi kujua kesho atakuwa ni nani.
Yeah.
Yamkini kesho akaja akawa kiongozi mkubwa.
Na ni kweli.
Kwa hiyo niombe tu kwamba jamii, serikali kwa ujumla, tutoe taarifa kuhusu vitendo vya utumikishaji wa watoto kwa kujua kabisa kwamba utumikishaji wa watoto ni kosa. Na pia kaka Bernard, tusisite, yani msituchoke. Tunaomba muendelee kutupa fursa ya kutoa elimu kupitia session mbalimbali kama hivi.
Hapa ni kweli.
Lengo ni jamii iweze kupata uelewa na tuweze kuepukana na utumikishaji wa watoto. Asante.
Si mwaka jana mlikuwa
Yeah.
Sawa.
amekumbuka uzuri. Na leo pia mko hapa. Nasi pia tunashukuru sana kwa kweli, mnatupa ushirikiano mkubwa sana kwenye kipindi hiki. Na kuna lolote ambalo mtalifanya yote sawa leo?
Asante.
Ni kutoa elimu kama hivi tulivyofanya.
Basi. Okay, sawa. Na mmefanikiwa kutoa elimu kwa mamilioni ya watazamaji ambao wanatazama kwa hivi sasa.
Yes. Yes.
Basi mimi niwashukuru sana. Kama kuna leo saulika pengine?
Hapana, tunashukuru.
Hakuna lilosahaulika, eh?
Yeah.
Ndio.
Sawa. Basi mimi niwashukuru sana.
Asante.
Asante.
Mtazamaji, tukitoa red card. Jana zimetoka red card hizi kwenye kombe la dunia mbili za Afrika Kusini. Timu yako kwenye kombe la dunia ni timu gani unaoshangilia?
Mimi sio mshabiki wa mpira.
Wapi ndugu yangu?
Kwa hiyo endelea tu na hizo red card hizi.
Haya, Simba Yanga.
Simba.
Simba Yanga.
Simba.
Hao wanapenda mpira lakini hawapendi kombe la dunia. Basi nimekuwa na Jacqueline Ngalo ambaye ni mwanasheria WOTSAWA, asante sana kuja kwenye kipindi. Nimekuja na Renada Mambo ambaye ni afisa ustawi kutoka WOTSAWA, asante sana kwa kuja kwenye kipindi.
Asante.
Asante.
Tunatoa red card kwa utumikishaji wa watoto na ajira kwa watoto, lakini tukihamasisha kazi za kistaarabu, za kiungwana, fair, ambazo ni za usawa kwa watu wazima. Hatuna la ziada katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI kwa siku ya leo. Nikutakie weekend njema. Sasa nyie hampendi mpira, ningewaambia leo tunaenda kuangalia wapi boli.
Kuja. Utatuelekeza tutakuja.
Muda unaujua?
Uzuri ni weekend.
Game nyingine zinacheza saa 11, mtakuwa mnawaruhusu. Nyingine zinacheza saa 9 usiku. Mtakuwa mnawaruhusu jamani, mwezi mzima.
Na hicho ndio kipindi kigumu sana kaka Bernard.
Sawa sawa.
Kitaenda kuleta mgongano sana ndani ya familia. Baba anakuja asubuhi.
Turuhusu jamani, kipindi hiki. Turuhusu jamani. Saa 9 mimi zinacheza saa 9 na 8. Sawa, basi kwa niaba ya Jovin pamoja na Lucia Mkono na Venita ambao tumekuwa nao katika maandalizi ya kipindi hiki, mimi ni Bernard James BG, asante.
Sawa sawa.
Uwe na weekend njema. Timu yako itatoa.